Shalom, shalom watumishi wa Mungu, shalom. Ninamisalimu wote katika jina Yesu Kristo lipitalo majina yote. Kwa siku ya leo nakuja na kichwa cha kusema kutumikia mwili. Kutumikia mwili. Tunaona watumishi wa mingi kwa siku ya leo wanakuwa wanatumikia tumbo yao tu. Wanakuwa wanatumikia sifa, wasifiwe na dunia, wasifiwe na watu, watu wawatape, wapate sadaka nyingi, watumikie tumbo yao, lakini kusudi ya Mungu inashindwa kuendelea mbele. Kusudi ya Mungu aliyowaita watu wake inashindwa kuendelea. Shetani anawapiga upofu, anawaletea kusema hapana, tumikieni nyinyi kwa nyinyi. Watu wa mingi wanakuwa wanatafuta sifa, niitwe pastere tu, niitwe mchungaji, niitwe nabii, niitwe, anakuwa anatafutia sifa mwenyewe. Anakuwa anatafuta kanisa kwa sababu apate sadaka. Watu wasipotoa kanisani anasema sasa, jani hamtoi? Kwa nini hamtoi? Mimi kuna mitesekea, namiombea, nalala chini, nafanya hivi kwa sababu juu yenu. Wanashindwa kuangalia kusema ule aliyekuita na njoo mwenyewe atakupatia mshahara wako. Hakuna aliyeitwa na Mungu, ndugu yangu, anahangaika. Hakuna, si apata kuona. Hakuna anayeitwa na Mungu anafedheheka. Ukisoma kitabu kya Zaburi, banatuambia kusema, Daudi anatuambia, nilikuwa kijana sasa ni mzee, sijaona mwenye yake anaombaomba, anaaibika. Kwa sababu Mungu aliyekuita wewe njoo anajua utakula nini, utafanya nini, utavaa nini, utalipa nyumba nini, utalipa kanisa yako nini. Lakini watu wa leo wanatafutia tu matumbo yao, miili yao, watoto wao wasome mzuri, watoto wao wasome nje ya nchi yao. Ile sifa wanaitafuta tu, ile sifa. Tuende tuangalie mkitabu cha Hesabu, Hesabu 22:12. Tunasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mungu akamwambia Balama, usiende pamoja nao, usilaani watu hawa, maana wamebarikiwa. Hapa Mungu anamwambia Balama, anamwambia hivi kwa sababu ukisoma ukianzia pa 7 utasikia mzuri. Tuanzie pa 7. Wanatuambia kusema, na wazee wa Moabu na wazee wa Midian wakaondoka na zawabu na uaguzi mkononi mwao, wakakuja kwa Balama, wakamwambia maneno ya Balaka. Akawaambia, kaeni hapa usiku huu, na nitawaleta ninyi habari tena kama Bwana atakavyoniambia. Wakubwa wa Moabu wakakaa pamoja na Balama. Mungu akakuja kwa Balama akasema, ni watu gani hawa walio pamoja nawe? Balama akamwambia Mungu, Balaka mwana wa Sipori mfalme wa Moabu ametuma kwangu akisema, tazama watu waliokuja toka Misri wanafunika uso wa nchi. Sasa kuja uwalaani, labda nitaweza kupigana nao na kuwafukuza. 12 Mungu akamwambia Balaka, usiende pamoja nao, usilaani watu hawa, maana wamebarikiwa. Wazee wa Moabu wanatuambia kusema walienda na dhahabu, walienda na zawabu, walienda na vitu mbalimbali wakamwendea nabii, kwa sababu wanajua ya kusema watu wana tamaa za vitu. Wapastere wa leo, wanabii wa leo wana tamaa ya vitu, ya makuta.
Balaka akaona nitamfanizia nini huyu, kwa sababu akuje anilainie hawa watu. Hawa watu ni Waisraeli kipindi walitoka Misri. Kipindi walitoka Misri wakaenda wako na pita waende kwa Waisraeli, lakini huyu mfalme wa Moabu akaona wanazingira nchi yake, wako wanapita, akasema nasombwa nchi, kwa sababu Waisraeli ni watu wa nguvu, walikuwa watu wa nguvu sana. Atafanya kitu gani? Akamtafuta aliyekuwa nabii, nabii wa Mungu. Mungu anasema ndani yake. Akasema nitafanya kitu gani? Akawatuma wazee wa Moabu na wazee wa Midian, akawaambia mwende mfuate huyu nabii, mumwambie akuje anilainie hawa watu. Sikia nikufasirie ndugu yangu, mtu ni wa Mungu na baraka ya mtu ni ya Mungu, sio ya binadamu. Hapana. Wewe hata unayesema kibaya kwa ajili ya mtu, mtu kama alishabarikiwa ameshabarikiwa. Kama mtu ameshakubaliwa na Mungu, hata umutangaze vibaya vya namna gani, hata watu wamchukie namna gani, hawataondoa baraka yake kwake. Hapana, kwa sababu ni mtu ameshakubaliwa na Mungu. Wewe unamuona kimwili, unamtazama kwa maneno unayosikia, unamtazama kwa mambo unayoyaona, unayoyasikia, wanakusimulia, lakini haujui yeye alikubaliwa je na Mungu. Haujui Mungu anasema nini kwa ajili yake. Hata umulainie weye, hata umwambie ule hawezi fanyikiwaka, lakini baraka ya Mungu ikuwa juu yake, iko juu yake tu. Utaona kwa siku ya leo wapasteri wa mingi wanapelekewa maneno ya watu ya uongo, wanaanza kusema we, ule mtu sijui nini, ule mtu hapana. Wao wanaanza kutosha maneno mabaya kwa ajili ya mtu ule. Wao ni wa binadamu tu, hawana baraka ya ule mtu mikononi mwake. Hawa Waisraeli baraka yao haikuwa ndani ya huyu nabii hapana. Baraka yao ilikuwa ni ndani ya mikono ya Mungu. Walikuwa ni watu wa kubarikiwa. Lakini kwa sababu Balama alikuwa na nia ya kutumikia mwili wake, anashindwa kumtumikia Mungu. Akawaambia, ikaeni hapa niongee na Mungu wangu, Mungu anijibu. Mungu akamwambia hapana. Kwanza Mungu akamkondana akamuuliza, hawa wenye kuwa pamoja nawe ni wanani? Kwa sababu unapokuwa mcha Mungu, kuko watu wengine napashwa ujitenge nao kwa sababu ya vitu wanavyovifanya viko tofauti na weye uliamini. Wanatuambia kusema watembeao njia moja wanafanana, ni watu wenye kufanana, ndege wafananao wanaruka pamoja. Mungu akaona hapana, hii ni tofauti yenye kuwa na huyu mtu wangu. Ni watu wenye kuwa tofauti, ni watu wenye kuwa na tabia ya mauaji, ni watu wenye kuwa na tabia ya kupigana, ni watu wenye kuwa na tabia ya kulaani wengine. Lakini huyu mtu wangu ni mtu wa baraka. Huyu mtu wangu ni mtu wa kubarikia watu wengine, sio mtu wa laana. Lakini Mungu akamuuliza, ni watu gani unaokuwa nao pembeni yako? Akawaambia, mfalme wa Moabu amewatuma. Akawaambia, usiende. Usiende kwa sababu hawa watu nimekubarikiwa na mimi Mungu wako. Hawa watu ni wenye kubarikiwa na mimi Mungu. Hawabarikiwa na binadamu, hapana. Baraka yao haitoki kwa wanadamu, baraka yao inatoka kwa Mungu. Lakini Balama kwa ajili ya ile zawabu, akili yake yote alikuwa akishakutia kwa vitu vya dunia. Akili yake yote alikuwa akishatia kumambo ya kidunia, akashindwa kumuelewa Mungu. Anakuwa na hali ya kitamaa, anakuwa na hali ya tamaa. Akalamka asubuhi akawaambia, nendeni, Mungu anasema nisiende. Wakarudia, Balaka tena akatuma wengine na vitu vingine. Lakini kumwanzo alikuwa na kamsimamo, ila roho iko na msukuma tu kwa sababu ya tamaa. Unapomtumikia Mungu, ndugu yangu, ondosha tamaa katika kumtumikia Mungu. Ondosha akili ya kidunia kumtumikia Mungu, kwa sababu ni kakitu kadogo tu katafika kakuangushe, ndugu yangu. Mungu atakutoka kwa kakitu tu kadogo, kwa sababu ulitumika Mungu na mioyo miwili.
Ondosha tamaa katika huduma yako. Ukitosha tamaa katika huduma wako, utatembelea mzuri, hata huduma wako utaenda kwa usalama. Ukisoma kuventi huku, kuventi wanatuambia kusema, venti wanatuambia Mungu akakuja kwa Balama usiku ule akamwambia, kama watu hawa wamekuja kukuita, ondoka kwenda pamoja nao, lakini utafanya maneno ambayo nitakuambia tu. Bana tuambia kusema, anamwambia maneno nitakuambia tu. Balama alikuwa Balaka akituma watu, anataka kumzuru Mungu. Mungu ametuma watu, nifanyeje? Mungu ashamwambia usiende. Lakini kwa sababu ya mazuru, hata si kwetu, Mungu anakalaka anaona. Tunapomzuru Mungu kitu sana, Mungu anatupatia kwa ajili ya kutupaishia, aturahisishe tu. Lakini moyo wake hauraziki. Akishatuambia usifanye hiki, tumuelewe tusifanye. Kwa sababu tamaa ya kidunia na vitu wanatuletea, tunaangalia kusema hapana. Hivi tu vinipite kweli? Hivi tu vinipite. Angalia mtumishi wa Elisha. Alianguka kwa ajili ya kitu tu kidogo, alitoka mbali na Elisha. Lakini kwa ajili ya kitu tu kadogo tu, tamaa ikamwangusha. Tamaa ikamwangusha. Watu walikuwa wakishaenda, ule mfalme alikuwa akishaenda, anamfukuzia mbio. Elisha ananituma vitu, ananiambia vitu kwa ajili ya tamaa. Maana pale alikuwa pembeni ya Elisha, alikuwa anasema huyu Elisha kwani anakatala vitu? Huyu mtu hajui lengo ya Elisha, hajui lengo ya Mungu ndani ya Elisha. Hajui Elisha anarizika namna gani na vitu anayopewa na Mungu. Yeye hajui, lakini anakubali kupata vitu vinavyotoka kwa binadamu. Anakubali apate kile kitu kenyewe binadamu anampaisha kuliko kenye Mungu anampa. Mungu anakuandalia mazuri sana ndugu yangu. Hakuna kenye Mungu anamuita mtu asimwandalie mazuri. Mungu anamuita mtu na kumwandalia mazuri mbele yake. Mtumikie Mungu kwa bidii. Mtumikie Mungu kwa uaminifu. Sio kumtumikia Mungu kwa njia mbili wala kwa njia tatu. Mungu akamwambia uende, lakini utafanya kenye nitakwambia mimi tu kenye nitakwambia. Usifanye kwa akili yako. Watumishi wa leo kwa siku leo wanatumikisha akili yao, mawazo yao, ndio wanakuwa wanaitumikisha mbele ya huduma na kumtaya Mungu na kumtaya Yesu Kristo. Ndugu yangu, tusifezeshe jina ya Yesu Kristo. Jina ya Yesu Kristo ni jina ya heshima sana, aliopewa kwa sababu alishinda dunia, alishinda kitu yote ya dunia, akapewa jina lipitalo majina yote, ni Yesu Kristo. Ni jina la heshima. Tuheshimu jina la Yesu Kristo. Tuheshimu jina la Yesu Kristo. Ukisoma mzuri, ukishuka chini kwa saa yako, kwa muda wako, wanatuambia kusema alifika mbele ya kule, mbele punda alimtokea, malaika alimtokea munjia, kwa sababu ile safari haikuwa ya salama. Alikuwa kishakatazwa kumwanzo kwa ajili ya tamaa. Kipindi alifika kwa Balaka, Balaka akamwambia tena, nitakupa we kwanza niko nakulongofya. Sitakulongofya, nitakupa tena yenyewe unapenda. Nitakupa kila kitu. Akamwambia kumbe wewe ende huku na mimi naenda huku kumuuliza Mungu wangu. Mkini Mungu atanijibu, nitaka nikwambie. Mungu akamwambia kule, akamwambia Mungu sio muongo wa kuwa aseme uongo, hapana. Wewe mwambie Mungu si muongo aseme uongo. Wale watu weko mikono ya Mungu, wale watu weko Mungu ndio aisha wabariki. Ndugu yangu, kwa kwetu sie utatamka maneno mabaya kwa ajili ya mtu, utatamka maneno isiyostahili kwa ajili ya maneno ya kuambiliwa, lakini ujue ya kusema ule mtu eko mu mikono ya Mungu. Baraka yake iko ku mikono ya Mungu, haina mu mikono ya wanadamu, hapana. Baraka yake haina mu mikono ya mwanadamu, hapana, iko mikono ya Mungu.
Mwe mtasema kule, mtawalaani kule, mtamulaani ule kona zambi, ule alifanya zambi mingi, ule ko hivi na hivi. Watu walizania Israeli alifanya zambi, wakasema ya inabidi alainiwe huyu Israeli, inabidi alainiwe. Lakini Israeli hakufanya zambi. Israeli yako mikono ya Mungu, ni mwenye kubarikiwa na Mungu. Na watu wa leo mnawalaani kwa kuwalaani kwa kinywa kienu. Ule mtu analaana kubwa sana. Ule mtu alimfanya hivi mume wake, ule mtu alimfanya mke wake hivi. Ibada inaanza ndani ya nyumba. Sasa nikufasirie ndugu yangu, haujui namna gani ule mtu anaongea na Mungu wake. Haujui namna gani Mungu anavyomkamata. Haujui namna hata picha ikupe. Mungu na mwenye dhambi wapi na wapi? Mungu na mwenye dhambi wapi na wapi, ndugu yangu? Lakini anawabariki waliokuwa wake, ndugu yangu. Anawabariki waliokuwa watoto wake. Mungu anasema usiende kuwalahani wale wa Israeli, kwa sababu wale wa Israeli ni wenye kubarikiwa, weko ndani ya mikononi mwangu, wanabarikiwa, wanabarikiwa kiwango cha juu. Usiwalaani wewe, usiende. Ninajua uko nabii wangu, lakini usiwalahani. Laana ya kutoka kwa mwanadamu haitambamba mtu aliyekuwa na Mungu, hapana. Wao watalaani kule nje, watalaani kule nje, watamtukana kule nje, watasema maneno yote wanaitaka, lakini Mungu anasema naye, anasema huyu mtu ni wangu, huyu mtu ni wa baraka, ni mkubarikiwa, huyu mtu ni mimi niliyemwita, nimemkubali. Ndugu yangu, usilahani mtu kwa ajili ya maneno unayosikia. Usilaani mtu kwa ajili ya mambo unayoyasikia. Usimulaani Mungu wala mtu, usimtukane mtu kwa sababu ya maneno unayosikia. Muangalie mtu eko anaishi namna gani, ule mtu eko je. Mungu akusaidie. Mtumikie Mungu. Hii ni kwa sababu ya kumtumikia Mungu kwa njia moja tu, kwa uaminifu. Tusimtumikie Mungu kwa njia mbili. Tusimtumikie Mungu kwa tamaa. Tusimtumikie Mungu vitu visivyostahili, hapana. Kwa sababu kuna watu wengine wakisema bongo ni kama vile walisomea uongo, ndugu yangu. Kuna watu wengine wanaposema maneno hapa ni saa vile kabisa kabisa unasema huyu mtu anaenda kwa masomo. Maana uongo haufanani sana na ukweli. Wanasema uongo, unasema kwa nini huyu mtu alimfanya hivi? Kwa nini huyu mtu? Kenye yule mtu ajui hata mwanzo na mwisho. Kenye yule mtu wala hafikirii wala maana tuseme hata mkichwa chake ifikiria kusema kile kitu atakifanyaka wala kile kitu atakakisemaka afikiria hata, lakini kwa sababu ya vita tunayokuwa nayo ya kiroho, kwa sababu ya vita watu wanaokuwa nayo wanaopitia nayo ya kiroho, maneno yanakuwa ya mingi mitaani, maneno yanakuwa ya mingi duniani. Ndugu yangu, usife moyo, usifadhaike, umebarikiwa na Mungu. Mungu anasema watu wangu wamebarikiwa. Hata watu wa nje wawalaani, wanawalaani kwa sababu wao ni watu, na laana ya watu wa nje haitamubamba hata siku moja, lakini baraka ya laana ya Mungu ndio itambamba. Anapomwacha Mungu, na Mungu atamuacha kwa sababu baraka yake inaondoka kwake, lakini Mungu asipomwacha baraka yake haiondoki kwake. Mungu atusaidie na Mungu atupatie moyo wa kumtumikia kwa uaminifu na kwa nguvu na kwa kitu kimoja, tusimame pamoja na Mungu. Mungu atusaidie.